Habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Leo sasa twende kwenye lesson plan. Lesson plan kuna kama vile teaching and learning resources zile ni maana kwamba unazifanya kila baada ya muda fulani. Sasa hiyo tunaita ni kuhuisha kazi. Kwa hiyo utakuja annual institution performance plan update. Utagusa task and subtask. Hapa itakwambia ulisha create task and subtask. Ukasema scheme of lesson plan. Scheme of lesson plan yako mwalimu wako mkuu wako wa kituo akakuonyesha kwamba unaifanya tarehe 1 mpaka tarehe lese tarehe 8 mpaka tarehe 14 labda, ambayo ilikuwa ni awamu ya kwanza. Sasa unataka uingie wiki inayofuata ambayo itakuwa ni tarehe 15 labda na kuendelea mpaka na hiyo wiki nyingine. Kwa hiyo itabidi ufanyeje? Sasa kwa wiki ile itabidi useme create task.
Hapo utaandika kazi unayoifanya, unayotaka kuifanya, uliopanga kuifanya kwa mwaka huo, tena kwa muda husika. Kwa mfano mwezi wa kwanza. Kwa hiyo naweza nikasema hivi kufundisha somo la Kifaransa kwa kidato cha kwanza, kwa kidato cha kwanza. Kwamba hiyo ndio kazi yangu ambayo nataka nifanye mwaka huu, kufundisha somo la Kifaransa kwa kidato cha kwanza. Utaona kuna option ya save, nimesave tayari. Ukisha save itatokea action box hii hapa, action box ambayo kuna option nyingi kama vile create subtask. Kwa maana je, nini maana yako subtask? Ni kwamba ile task kuu ambayo ni kufundisha somo la Kifaransa utafanya mambo gani ili kuweza kulitimiza lile lengo? Sawa? Lakini pia kuna view task, maana yake unaweza kuangalia ile task yako. Kuna view subtask ukisha create. Kuna edit task, hiyo hapo ukiamua kuedit. Kuna kudelete. Lakini kudelete hiyo option itafanya kazi ikiwa tu haujasubmit kazi yako kwa mkuu wako wa kituo cha kazi. Ukisubmit hiyo option ya kudelete itakuwepo, lakini haitakuwa ina respond. Badala yake unaweza ukaedit. Kwa hiyo mimi naenda kwenye create subtask, ndio hatua inayofuata. Task itakuletea option. Kwa option inayofuata labda naweza tukasema nini? Kuandaa maandalio ya somo la, kwa hiyo naweza kusema kuandaa andalio la somo la Kifaransa kwa kidato cha kwanza. Sawa. Kuandaa andalio la somo la Kifaransa kwa kidato cha kwanza, una save. Kwa hiyo ina maana hiyo ni subtask ya pili ili kutimiza lengo hili la hiyo hapo task kuu. Utaenda tena create subtask. Utaenda tena create subtask. Okay, sasa tayari nimeshaka kazi zangu. Ni ya kwanza ni kuandaa scheme of work, ya pili ni kuandaa lesson plan, ya tatu ni kuandaa lesson notes, ya nne ni kuandaa teaching and learning material. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari kazi yako umeshaiandika, ushaifanyia, ushakamilisha kwenye hilo lengo la kwanza, kwenye hicho subtopic ambacho unaenda kukifundisha. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Tuangalie pale kuna view, yes, hapo kwenye action kuna submit subtask. Unaweza ukasubmit sasa subtask ya kwanza, utakuja tena ya pili hii hapa utasubmit. Narudia, mimi siwezi kusubmit kwa sababu kusubmit options za kudelete inakuwa ngumu. Kwa hiyo submit subtask ya pili, unaenda tena submit subtask ya tatu. Una submit kwa nani? Kwa mtu mkuu wako wa kituo cha kazi.
Mwisho kabisa niweze kusema kwamba asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia Moody Economics TV. Naendelea kupokea maoni kwa kama kutakuwa kuna marekebisho yoyote, nitakuwa nipo tayari kurekebisha sehemu yote ambayo nitakuwa nimeteleza, kwa sababu ni binadamu ambaye sijakamilika. Lakini pia niwashukuru sana kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia na kuendelea kushare video zangu. Bila kusahau, video hii ukiona imekusaidia, basi chini yake kuna neno subscribe, utagusa hilo neno subscribe ili tuendelee kuendelea kupata masomo zaidi. Tukumbuke baada ya video hii zitakazofuata zinaitwa TSC MIS. Jiandae. TSC MIS. Kuna kazi ya kuupload barua zote za ajira zile zote zinatakiwa zikae kwenye mfumo. Kwa hiyo ndo video zitakazofuata.